Nakuaje, nakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. LADYNAA bana amefunguka mambo marefu sana, amefunguka mambo mazito sana kuhusiana na Zari the Boss Lady, urafiki wao na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ndefu sana ambayo nimependa nikusogezee ni hii hapa.
Salamu alaikum kwa Waislamu, kwa wadogo, habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa LADYNAA with my friend here, Peace. We work together. So I decided, what are you doing?
Carry on, carry on, sorry.
I decided to come live, even if I'm at work. As you can see, we are working. The entertainment thing on weekend has finished. I came now to the office. I am at work. Lakini, I want to justify. I'm not here to justify, but I'm here, first of all, to apologize for the people who are waiting for Zari All White Party in Birmingham that it did not happen, which wasn't my doing. Mi mwenyewe nilikuwa natamani everyone to see Zari and everyone and evil. Right. Ugomvi wangu mimi na yeye wa Zari, mimi najua Watanzania wengi mnaniona kama vile oh, nimeona comments zenu. The reason why sometimes naongea Kiswahili, English, I want my friend here to also understand kidogo, because wakati tunafanya event she was there, alikuwa na mimi Bennett. Wakati namuomba Zari, wakati nafanya kila kitu, she was Bennett. Kwa hiyo I want her as my witness, na ndio maana tuko hapa kiofisi. Mimi kilichonikasirisha cha kwanza, mimi Zari White Parties in the UK, it's not the first time peace I'm doing Zari White Party in the UK. Sawa? Mimi nimefanya Zari White Party 2018 and everything was successful. Na mpaka watu wanavyosema kwamba Zari alibaniwa, Zari alifanya hivi, I still defended Zari. Mimi nimegombana na watu kwa sababu ya Zari. Nimetukanwa na watu kwa sababu ya Zari. Nimetukana kwa sababu ya Zari. I was so loyal to Zari to the extent that imenifanya hiyo siku ya Jumamosi imenifanya nionekane kwamba Zari alikuwa ananiuse. Zari was using me. Umeona? Now I did September mwaka jana Zari alinifata. Alinifata anataka kutembea, anataka kuja kutembea yeye na boyfriend wake. I did a visa for Zari. Akaniomba nimfanyie visa na boyfriend wake. September, kumbuka 2022, nikamfanyia visa yeye, nikamfanyia visa na boyfriend wake, which she promised kwamba wakishapata visa she's gonna pay me back. But Zari alipopata visa September, nakumbuka nilikuwa mpaka nimeposti kwamba kuna Zari All White Party and then it cancelled. Why? Because season 2 Zari alikuwa na shoot season 2. Netflix wakawa wamemnyima nini? Wamemnyima ruhusa. Mimi sikukasirika, lakini kumbuka hapo nimepoteza hela zangu. Nimepoteza hela zangu, nimepoteza kila kitu, almost 6,000, sio almost, 6,000 ya mwaka jana kwa Zari tu ilipotea. Na nikasema kwa sababu ni rafiki na ni ndugu yangu, I'm not gonna, because she was meant to give it to me back, angalau hata ya Shakib.
But she didn't. Na sikumuomba na wala sikumsumbua kwamba oh, sasa Netflix wamekunyima nafasi na nini na nini na nimeshapoteza hela, si unirudishie. Sikutaka kumfanyia hivyo kwa sababu mimi I had love for Zari. Mimi I could, yani nilikuwa mtu akimtukana Zari naona kama kanitukana mimi. Nimegombana na watu kina Mbutananga, kina nani, kina Tuma, everyone because of her. Nimegombana na familia ya Nasibu. Nimegombana na Nasibu, nimegombana na familia ya Nasibu kwa sababu ya Zari, because they didn't trust me, because niko na Zari, I'm defending Zari. Kwa sababu nyie mimi nawashangaa, and I'm not here kupendwa na mtu, oh sijui wewe sio rafiki mzuri. Sawa, mimi sio rafiki mzuri. Nyie Zari mnamuona ni rafiki mzuri. Kama kweli I defended Zari from day one, I defended Zari kama ndugu yangu. Nimekuja, tumefanya show, tumefanya kila kitu. Anashindwaje kusema ah, sawa bwana, hii pesa ulionipa basi ngoja nichukue, we settle things, ngoja niapie tu, because mimi I've covered things up for Zari. Kama kweli aliona hiyo pesa niliyompa ni ndogo, mbona mimi sikumuomba pesa ambayo nilimfanyia visa mwaka jana na hakutokea? Hiyo tuiache. Mwaka huu amenifuata tena tena. Sasa mimi the difference between ambacho mimi siwaelewi, mimi sikumfuata Zari kwamba Zari nikufanyie visa uje UK. Zari ananifata anataka nimfanyie visa aje UK na bwana wake. Mimi nampa idea, ukija UK tusije UK kwa ajili ya just ku nani, uje UK utembee, lakini tufanye kitu, which is fine. She agreed. Kwa hiyo nikamfanyia visa, mfanyie basi na Shakib. Alafu ukishamfanyia visa Shakib, ukimfanyia visa na ukimfanyia na ndege, tutakatana humo. Jamani, sawa, nimekubali kwamba nitakukata. Zari tulikubaliana nimlipe 4,000 pounds. 4,000 pounds. Sawa. Lakini tumekubaliana kwenye hiyo 4,000 pounds nimkate hela ya Shakib, nimkate hela ya Shakib ya work permit, nimkate hela ya Shakib ya visa kwenye hiyo 4,000 pounds, na nimkate hela ya Shakib ya ndege. Hebu jamani nisikilizeni. Sawa? Nimemfanyia visa. Akaniambia sasa, we have evidence.
Evidence. We'll send evidence. Don't worry. Let's finish.
We have evidence, don't worry.
Okay? Evidence is not a problem.
But I'll come on that, I'll come on the passport thing. Someone is saying hi, peace. Hi Rosie, we see you.
Oh, Rosie's there.
Yeah.
Good.
Nafikiri umetazama video hii ambayo Lady Naa ameweza kufunguka mambo mengi mengi sana kuhusiana na hiki kinachoendelea kuhusu issue zao yeye na Zari. Na wewe ninakusihi kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu dondosha komenti yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Safi Online. Mozviva presenter wako. Uhali gani mwanafamilia wa Safi?